Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sio kwamba alikuwa anaondoka Killy na Cheed tu. Pale walikuwa wanaondoka wote, wasanii wote wanne.
Ibra na Anjella nao.
Wote walikuwa na sepa. Mwamba aliona aibu tu baada ya kuona H Baba kaongea. Na aibu aliyoiona yeye ni kwamba H Baba alitamka kwamba ukimwacha Ibra Mtwara hautakanyaga. Na ukimwacha Ibra hakikisha kabisa Mtwara utapaona pachungu. Sababu bwana mdogo ana album moja na EP moja. Kiwanja ana hata maisha yote. Yaani bwana mdogo ana kiwanja, ana nyumba, ana gari. Gari anayoendesha ni la kampuni, sio la kwake.
Sio la kwake.
Sasa Ibra kafanya kazi gani? Ibra kafaidika nini? Ibra kapata nini? Yule bwana mdogo ana roho sana, yule bwana mdogo kavumilia sana yule bwana mdogo. Na hapa mimi leo siku ya Ijumaa leo na hapa wallahi wabillahi, yule mtoto mimi alinitolea chozi pale mlangoni. Mimi natoka kwa mwanajeshi nakutana naye nje, tumetoka kufanya show ya Mtwara ile ya Ibra. Watu wamejaa, imevunja rekodi. Bonge moja la show bwana mdogo kapiga. Uwezi amini bwana mdogo nikutana naye nje baada ya siku 4 analia sana. Blaza, nifanyeje mimi kakaangu? Kila ninachofanya hapa mimi naonekana mbaya. Sasa ona kama hivi brother, nimemaliza show sijapewa hata shilingi 100.
Show ya Mtwara.
Na show ni ya kwangu mimi, fedha zote wanachukua wao. Hapa ndipo mimi madansa wananitafuta leo siku ya 4, sijawalipa fedha zao. Kakaangu ni haki. Nikamwambia si haki, na mimi namwambia ili sasa hivi. Nikamwambia unakosea sana. Ibra sio mtu wa kulalamika. Ibra ni mdogo wako na mnatoka sehemu moja. Dogo chozi linamtoka. Unajua ogopa mtoto wa kiume akitoa chozi. Chozi ni laana. Chozi la mwanaume huwa halitoki ovyo. Alafu kumbuka mnatoka sehemu moja, kumbuka ni mdogo wako, mbali na mziki tu. Mchukulie kama mdogo wako. Bwana mdogo ameniambia mimi nijisikia vibaya sana. Pale sikumuonyesha kidogo.
Kakaza kidogo.
Nikamwambia bana fresh, mimi naongea naye subiri. Akageuza gari na mimi nikageuza gari. Lakini kwenye gari chozi ilikuwa linanitoka taratibu. Yaani nikimfikiria bwana mdogo show yake mwenyewe na alivyoifanya na watu wa Mtwara walivyoenda kumsupport bwana mdogo. Afu Mwamba akapita na fedha.
Kwa hiyo Ibra kupewa pesa show ya Mtwara.
Nakwambia Ibra kupewa fedha. Fedha aliyokuja kupewa akaenda kulipa madansa. Baada ya mimi kupiga kelele ndo madansa akalipwa. Baada ya kulipwa akarudi. Yeye hakupewa chochote.
Labda mkataba unaongea hivyo.
Hakuna cha mkataba, ile ni show ya kwake. Show ni ya kwake bwana mdogo. Walichokifanya sio kitu kizuri sababu mimi mwenyewe nilikuwepo. Sababu mimi mwenyewe hiyo show kupambana kote, kupigana kote, kufanya yote, show nini kila kitu ni pola kimoja.
Safari ya kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara ukaperform show kali ya H Baba, unatuambia ukapewa 100,000.
Show kubwa. Show iliyovunja rekodi, imevunja rekodi sababu uwanja ulijaa mpaka watu wakabakia nje.
Mauno yote yale
Na kwa mimi kuruka juu na kutua chini. Acha hiyo, nimesha kuteguka kiuno na nikaachwa. Acha hiyo, nishateguka kiuno kwenye stage kwa show ya Mbeya. Niliachwa kama upepo.
bila pesa.
Niliachwa kama upepo. Nimejitibu mwenyewe, nimeendelea mwenyewe, nimefanya mwenyewe kila kitu. Sasa sembuse ile nikapewa 100,000 bana, asante. Nikauliza hii 100,000 nini ya mafuta? Asante kwa ushirikiano wako. Unajua mdogo wetu, kama mdogo wangu mwenyewe katoka kulalamika, hamjampa chochote. Bora hata mimi msinipe chochote, mngesema tumempa bwana mdogo. Sawa, sababu ndio show yake. Mmechukua fedha zote nyinyi, mmekaa nazo nyinyi. Mmeenda kuzipeleka huko ndani, mnazigawanya kwenye nini? Country Boy akapewa 100,000. Killy akapewa 100,000. Cheed akapewa 100,000, Anjella 100,000. Kwa hiyo kwa wasanii wote watano,
500,000.
wasanii wote sita, 600,000. Sasa je, ni haki bin haki? Ni sawa? Afu wewe ndio unayesema kwamba unataka kuinua vipaji, utamuinua nani?
Sasa H Baba, mimi nataka turudi hapa. Wewe H Baba ni msanii mkubwa na una heshima kubwa. Ilikuweje ukakubali 100,000?
Ndugu, tumeenda kumsupport bwana mdogo. Tumeenda kumsupport bwana mdogo kwamba kingekosekana haina shida. Umenisoma? Kimepatikana kikubwa zaidi. Na wadhamini wako ndani tayari. Show ni kubwa. Basi sisi hata msitupe hata 100. Bwana mdogo apewe zile fedha zimsaidie. Na naona mimi hata nilivyochukua ile laki sikulalamika. Nilisi bwana mdogo kapewa fedha nyingi za kumsaidia yeye.
Ukaona haina shida.
Haina shida. Na kutana bwana mdogo analalamika. Sasa bwana mdogo analalamika tena. Na kati sisi tumeacha yeye ndiye apewe fedha, kumbe hajapewa hata 100.
Na madansa wanapiga simu kila saa, Ibra, Ibra, tunaomba hela zetu leo siku ya 4, show gani? Tushamaliza show, hatupewi hela jamani, na sisi tuna familia. Watoto watu wanalalamika, ni sawa. Walipwe kwa wakati. Eti mahesabu. Mahesabu gani ya siku 5? Kuna mahesabu ya hivyo? Hiyo ni mechi ya Simba na Yanga.
Si mkwanja mwingi.
Simba na Yanga wenyewe tu kesho yake wanakusimulia. Kipi kimepatikana? Sasa ni nini tatizo? Kwa bwana mdogo pale si sehemu sahihi kwake kwa kipindi hiki na kwa muda huu sio kipindi chake kwa pale. Atafute sehemu ya kwenda.
Ibra.
Yes, ni mdogo wangu namshauri kama kaka kwa sababu katoa album. Imeenda wapi? Nyinyi mnaga watu tu kama wanaongea ongea, mimi naongea ukweli. Ibra ni mdogo wangu, anafanya vizuri, anatoa magoma makali, katoa albamu imeenda wapi? Fitina tu za mtu mmoja, chuki tu. Hataki bwana mdogo avuke. Kaamua kumshusha Ibra na anamshusha kwa nguvu. Kwa kulazimisha amfanyie promotion, amzungumzie, afanye kitu chochote. Sasa wanataka Ibra yeye ndiye ajisimamie, atajisimamiaje? Na kati wewe ndio kila kitu.
Ashakuwa mkubwa Ibra.
Sasa kawa mkubwa, anaishi wapi basi kawa mkubwa?
Kwenye mjengo wake.
Mjengo upi?
Sijui.
Ibra mimi naondoka pale, Ibra analala studio.
Ibra analala studio.
Sasa hiyo ni sawa? Unaona ni sawa?
Kwa msanii kama Ibra kulala studio sio sawa.
Historia yake alisimulia mbele ya umati. Kasimulia kwenye interview zote, kasema mimi pale nilikuwa nalala store. Hujaiona hiyo interview? Sasa wewe mdogo wako unaweza kumlaza store?
Hapana.
Unaweza kumlaza mdogo wako store?
Hapana.
Alafu unasema kwa watu unampenda. Na unaambia watu wa Mtwara, mimi nampenda sana mdogo wangu, nampenda sana. Unajua, mdogo wangu, ndo unamlaza store. Si dogo mwenyewe kasimulia. Kafanya interview kasimulia. Niko nalala store ndugu zangu, nimepambana sana mimi maisha yangu. Unaona ni sawa?
Lakini bado yuko store.
Ndio baada ya pale magoma yakatoka sasa.
Akaenda
EP yake imefanya vizuri na kila kitu kimefanya vizuri. Kwani ukimpangia mtu nyumba ya milioni 1 na swimming pool ndani? Nyumba ngapi zinapangishwa hapa milioni 1 na swimming pool ndani?
zipo nyingi.
Unashindwa vipi? Yes, ana fedha anasema kila siku. Unashindwa kumlipia Ibra nyumba ya milioni 12 kwa mwaka? Unashindwa?
Labda zipo pesa za range, lakini pesa za kupanga nini hamna.
Amwache sasa mtoto wa watu. Yaani kama hawezi kumiliki basi amwache mtoto wa watu akatafute maisha sehemu nyingine. Amwache huru kama alivyomwacha Country Boy. Country Boy alishindwa, nikamwambia brother, ndugu yangu toka.
Na akachomoka.
Utapoteza muda hapa. Mwamba anataka yeye ndiye awe mkubwa, nyinyi muwe watoto. Naogopa mtu anataka kuwa mkubwa peke yake. Nyinyi wote anataka msiwe wakubwa. Tafuta pa kwenda brother. Hapo utapoteza muda wako. Kama show umefanya show zote hujawahi kulipwa. Leo unakuja kulipwa 100,000. Brother, utakufa na njaa. Mimi nafanya biashara zangu, sina shida. Nilienda kumsupport mdogo wangu, lakini ndio kwa mara kwanza nilipwa hela ya show 100,000. Show zote nilikuwa nafanya bure zote. Mara ya kwanza nasema sasa hii najitolea kwa sababu ni show mdogo wangu nitapewa hata hela. Sababu show kufika nimeona ndani kumejaa, nje kumejaa, watu hawaruhusiwi tena kuingia.
Jua hapa kuna mpunga.
Nikasema alhamdulillah, kwa sababu mdogo wako akipata na umepata. Dogo kapigwa changa la halali. Sasa mimi laki nakosa. Kama sio dharau nini? Laki Country Boy anakosa. Sasa unapaje mtu 100,000? Dharau. Alafu tumeenda mle ndani, kulikuwa kuna wasanii ambao ni wadogo tu. Maskini ya Mungu. Nisikitika sana. Kwa hiyo tusiishi hivyo. Na hilo tu, ambadilishie maisha bwana Ibra kama anataka kuishi naye kweli, ampangie nyumba nzuri sababu dogo alikuwa analala kweli studio. Na kingine, bwana mdogo maisha yake sio mazuri kwa sababu hata gari lenyewe ni gari la kampuni, sio la kwake.
Sio lake.
Kwa kuweka mabadiliko ya kampuni yako, anzia kwa wasanii wako kwanza. Killy na Cheed wameondoka sawa, walipe waendelee na maisha yao. Hao waliobaki nao basi wape heshima na watu wengine wajifunze. Hata hao wasanii unaotaka kuwasaini hawezi kujifunza kitu kama wale wanaishi maisha mabovu.